Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia.
Kwa sababu hiyo issue unayoifanya hivyo iko ndani ya nyumba.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba
Hongera.
sana tena na sana.
Umeona Gamondi?
Gamondi kocha mkubwa. Gamondi kocha mkubwa anajulikana. Raundi ya kwanza unaweza ukaenda mbengele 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 mbengele, lakini mkienda mapumziko akikaa na watoto wake akirudi game inabadilika.
Tutoke huko mzee Chembela tuende sasa tukaanzie kauli ya mzee mwenzio Clevis Magoli. Umeisikia?
Mimi nasemaje? Yule anamlaumu yule, tofauti. Wao wenyewe ndio viongozi. Wakae watafakari. Hawa imekuwaje wanatupiga piga kila siku, uwezo au kitu gani? Unajua siku kuna kitu kimoja mimi nikwambie, Simba hawana imani. Sisi Elis alituambia mwaka huu tukikosa ubingwa niulize mimi, na alileta watu, sio vijitu kwa Simba, alileta watu. Umeona hiyo? Matokeo yake tukaukosa, akasema tulieni. Tukatulia. Mwaka uliofuata ndio mpaka leo, ndio mpaka leo. Mwaka uliofuata ndio mpaka leo. Hajaugusa ubingwa yule bwana na wala hajatufunga mpaka leo hii. Sasa hawa ndugu zetu hawakawii kutafakari. Na yule kocha sidhani kama Christmas atawahi. Mimi nakwambia hivyo hivyo, mimi nawajua Simba.
Christmas.
Sijui kama atawahi.
Kocha viwango yule.
Ndio nakwambia yule kocha wa viwango, lakini tuangalie kwanza kesho. Tuangalie kwanza kesho. Kesho akipigwa Simba yule kocha anatoa, anapewa mabegi yake anaondoka.
Hebu tumuulize mzee Mtitu.
Naam.
Unamsikia mzee Chembela? Kwanza shikamoo.
Marhaba, salama.
Salamu, unamsikia mzee Chembela?
Nimemsikia.
Anakwambia afiki Christmas.
Kipato kina majivuno.
Kipato ndio majivuno.
Chembela alishawahi kuikataa timu hapa, akasema sitaki tena kuzungumzia mpira mimi. Miaka 4 ile mfululizo. Kwa hiyo leo anapata anasahau. Si umenielewa? Leo anapata anasahau, kama kumbe kuna kuaga kupata mtu unajivuna, lakini ukikosa mtu unalalamika. Sasa ni wajibu wake kusema kwamba injinia alituambia hivi, alituambia hivi, lakini alishawahi kumkataa hapa kwamba yule mtoto mdogo tutasumbuka tu hapa hapa, lakini leo amemwamini. Kwa hivyo kupata bwana, hata mimi nikipata fedha sawa sawa, najivuna. Hata hapa huwezi kuniona mara kwa mara, huwezi kuniona. Wewe ukitaka kumjua mtu mwendo wake afanikiwe, au tabia zake afanikiwe. Akishafanikiwa tu basi hata mwendo anabadilika. Yaani kutembea kule kunabadilika. Kama ilikuwa anatembea kwa kunyosha hivi, basi atarudisha bega moja chini ili aonekane kwamba yeye pengine mtemi pale mtaani na nini hivyo.
Tutoke huko, kauli ya Magoli umeisikia vizuri, na kwako unaitolea mtazamo gani?
Kauli ya Magoli sikuisikia kwa radio, ila nimeiona kwenye mtandao. Unajua pale wakati mwingine ndo pale unapoambiwa kwamba ukiwa na hasira usizungumze kitu, na ukiwa na furaha usizungumze kitu haraka. Kaa kwanza ufanye tafakari. Sasa mi niwaombe tu viongozi wangu, kweli kufungwa kunauma. Mimi desturi yangu, juzi baada ya kumalizika mpira ule, sawa, kwanza mimi mpirani sikuenda ujue,
Aha, uliogopa?
yaani mpaka saa 7 mpira ikawa umedijia vibaya sana.
Kila ukichukuliwa unaona leo hautoki.
Na hapa muda wote asubuhi nilikuwa na nia ya kwenda, lakini ilipofika saa 7 nikaona hapana, huu mpira leo siwezi kwenda.
Ukachungulia. Unafungwa.
Nilikuja hapa nilikutana na Dosa hapa. Nilipokutana na Dosa hapa, amepanda gari hapa, ananiambia vipi uendi? Nikamwambia hapana, siendi. Hapa hapa. Si umenielewa? Kwa hiyo mi mara nyingine nakuaga na wahai.
Ilhamu hayo.
Mambo ya ilhamu nuni hiyo. Nilipoona kwamba huu mpira kwangu haupo kichwani, basi muda ule ule nikaghairi. Kwa hivyo mimi bana, baada ya kuona ile komenti yake nikasikitika kidogo.
Kwa nini usikitika?
Kwa sababu ndio yale ninayosema, unapokuwa na hasira usikomenti kitu. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa naangalia kwenye magrupu nasoma watu wanavyokwenda na mihemko, nikaacha, sikujibu hata neno moja mpaka leo. Hivyo ndivyo ninavyokuaga mimi. Kwanza ukae utulie, uangalie tatizo nini, alafu yeye ndio bosi, ndio kiongozi, hutakiwi kukurupuka kuanza kushutumu. Kama kushutumu sio unatoa live kwenye vyombo.
Unamwataki mtu.
Si umenielewa?
Fahamu.
Kwa hiyo viongozi wetu mara nyingi kufungwa kweli kunauma, lakini waangalie tatizo lilikuwa wapi ndio maana tukafungwa. Kweli wamejitahidi, wametafuta timu nzuri na timu inakokwenda ni timu bora na imeonekana kwa sababu ilifikia Yanga tunaanza mechi wao hata kwa maelezo ya kocha wao Gamondi anasema kwanza nilianza kuwaheshimu Simba. Sasa wewe kwa kuangalia, na akasema kwamba timu niliyocheza naye kwenye ngao sio hii.
Maana mnazidi kuimprove.
Ehe, kwa hiyo hapo unakuja ukuta kuna kitu. Sasa nikirudi kwa kiongozi wangu ama viongozi wangu, wasiwe wanapenda kuzungumza maneno hadharani. Tunazo sehemu zetu za kuzungumza, ama wao wanao wale watu wakae nao wawashutumu humo, sio kuanza kuzungumza kwenye mitandao. Si umenielewa?
Fahamu.
Inasumbua kidogo. Watu wanaona make katika yale majibu mle nikamwona mtu mmoja anaitwa Ibrahim Masudi Maestro, akamwambia kaka, imekuwaje? Katika kumjibu pale, kaka imekuwaje? Au watu wameiba simu yako ndo wanazungumza haya? Sasa pale tayari kwa waandishi tayari umeshatengeneza mjadala, wanakuchokonoa na utasema. Akasema sizungumzi leo lakini nitasema.
Kuna ile kauli ambayo wakati Mangungu anatoka uwanjani, waandishi wa habari walimpelekea mic akasema leo sijisikii kuongea. Lakini kuna akasema wewe ni mwandishi gani unauliza swali mjinga nini? Watu wakanukuu kama tu kwako naizungumziaje.
Da, ndio hilo nilokuambia kwamba unapokuwa na, yani kinapotokea kitu, hata msiba unapotokea, labda umefiwa na mwanao au mkeo au babako au mamako, usianze kutia kufuru pale ya kusema mimi sasa nitafanyaje, ndio nilikuwa namtegemea yule. Sio Mungu, si umenielewa? Kwa hiyo pale utaonekana wewe unakufuru. Baada ya siku mbili tatu umekaa sawa. Sasa inabidi ujiulize kwamba siku ile nilivyokuwa nayasema yale yote nayakumbuka. Kwa hiyo ndio maana nikasema viongozi wetu wanapokuwa wanapatwa na hivi vyombo wasiwe wana hasira ya kuzungumza, wawe kidogo watulize munkari. Hata ukimwambia kwamba bwana mimi sina cha kuzungumza, kama alivyofanya Ahmed Ally. Ahmed Ally mmemfuata ama mmempigia simu hakupokea, si umeelewa? Sasa ule ndio ujasiri, sitaki kuzungumza basi. Lakini ukikurupuka tu ukianza kulizungumza ndio unakuja kujikuta unakosea. Mara nyingi tukizungumza sisi wanatuambia sisi tunawatukana kwenye mitandao, si umeelewa?
Uelewa?
Tukizungumza sisi huku vitu kama vile wanatuambia nyinyi mnatutukana, kwa nini unanitukana? Lakini sasa wanazungumza wao na nyinyi ndio mmewapata kwenye hizo hayo mahojiano kwamba akasemaje? Kasema mjinga, anamwambia mwandishi. Basi
Tukitoka huko, kocha Fadlu Davids amesema kuwa dirisha dogo anahitaji kuboreshewa kikosi. Mmetoka kusajili na mkasema kikosi mnacho, ghafla bin vu swala la usajili linaingizwa kwenye dirisha dogo mapema mno.
usajili huwa hauishi mara moja, na hasa ukiangalia yeye ameikuta timu ameianza tena, na angalia wakati kwenye usajili ule ule wa dirisha kubwa, usajili ule ule wa dirisha kubwa tayari alishasema kwamba hapa nataka nafasi hii izibwe, ikazibwa na nani? Ateba, eh. Halafu wakati huo huo kuna mtu alikuwa anahitajika, amekushafanya nini? Elia Mpanzu. Kwa hiyo bado anaangalia nani na nani anaweza kufini kwenye nafasi hizi. Kwa hiyo mimi simlaumu na wala simuoni kwamba anasema vibaya.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.